Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Unavyoambiwa klabu ya soka ya Simba inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2021 2022 imeweza kudhamiria kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau mashindano yale ya ndani kama Kombe la Mapinduzi Cup na kombe lile la Ngao ya Jamii, ambapo Ngao ya Jamii ni kombe la kufungua Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kikosi cha mabingwa mara nne wa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa wamedhamiria kufanya vizuri na kufika mbali zaidi katika klabu bingwa barani Afrika baada ya kuwauza wachezaji wao wawili Clatous Chama na mchezaji Luis Jose Miquissone, ambapo wachezaji hawa walikuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Kutokana na uwezo ambao wameweza kuuonyesha msimu uliomalizika, basi Simba Sports Club waliweza kufikia makubaliano ya kuwauza wachezaji hawa ili waende kutafuta changamoto nyingine katika vilabu vingine bora barani Afrika, kwa sababu kwa upande mwingine wachezaji wengi wa Kiafrika wanatamani sana kucheza klabu ya Mamelodi Sundowns, wanatamani sana kucheza klabu ya Al Ahly kwa sababu ndio vilabu ambavyo vina mafanikio makubwa katika bara hili la Afrika. Kingine klabu zetu za Kitanzania hazitoi pesa nyingi za kutosha kwa wachezaji wanaofanya vizuri. Ndio maana tunaona klabu za Al Ahly, TP Mazembe zina mafanikio makubwa. Wao wanalipa wachezaji mpaka milioni 500 huko za Kitanzania. Lakini tuachane na hayo, turudi katika sajili ambazo zinafanywa na klabu ya soka ya Simba mpaka sasa ili kutokuleta mtofauti wa wachezaji Clatous Chama na Luis Jose Miquissone baada ya kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mpaka sasa tunapoongea, Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa wachezaji wanne kutokea nje ya Tanzania, na usajili huu unakuwa ni usajili bora ambao watu wengi wameweza kuamini na kuona kwamba scouting ya Simba ilikuwa ikitafuta wachezaji serious, kwa sababu ukiangalia imeweza kuzingatia wachezaji kiumri. Ukiangalia wachezaji wa Simba walioletwa wengi wana umri chini ya miaka 25. Kwa hiyo ni moja ya sajili ambazo zimefanywa na Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kuleta wachezaji ambao katika ligi ambazo wameweza kutoka tunaweza kusema kwamba walikuwa wachezaji bora, kama mchezaji anayefahamika kwa jina Pape Ousmane Sakho kutokea Senegal ambaye amesajiliwa na Simba Sports Club katika ligi ya Senegal, basi ameweza kuibuka mchezaji bora huku akitwaa taji la ligi kuu ya Senegal akitokea klabu ya Teungueth. Na alikuwa mmoja wa wachezaji tegemeo sana katika kikosi cha Teungueth. Lakini kwa upande mwingine Simba Sports Club wamebakiza nafasi mbili za kufanya usajili kwa mapendekezo ya kocha Didier Gomes Da Rosa, kwa sababu aliomba anataka aletewe kiungo mmoja na mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo tutakwenda kukujuza wachezaji watatu ambao mpaka sasa wanawindwa na klabu ya soka ya Simba na ndio watakaofunga usajili katika kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia Simba sasa inataka kwenda kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kama tulivyokuambia hapo awali, malengo yao ni kufanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika. Fahamu cha kwanza, Simba imeweza kukamilisha sajili za wachezaji wanne wa kigeni. Tukienda kumwongelea mchezaji wa kwanza ni Peter Banda kutokea Malawi, akitokea katika klabu ya Nyasa Big Bullet. Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa Duncan Nyoni kutokea katika nchi ya Malawi, mmoja wa wachezaji ambao walikuwa na kiwango bora sana katika nchi ya Malawi. Kwa Duncan Nyoni ni winga mshambuliaji. Lakini kwa upande mwingine Simba mchezaji wa tatu ambaye amekamilisha usajili wake ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Ni mchezaji ambaye ameweza kuibuka mchezaji bora katika ligi kuu ya Senegal, ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Lakini kwa upande mwingine Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Henock Inonga Baka aka Varane. Huyu ni beki kitasa ambapo Simba wanaamini kwamba atakuwa mrithi sahihi wa Pascal Wawa akisaidiana na Joshi Onyango. Lakini hiyo ndizo sajili nne ambazo zimeweza kufanywa na Simba Sports Club. Lakini macho ya Simba kwa sasa yapo kwa wachezaji watatu, ambapo wachezaji hao watatu kwa mujibu wa kocha Didier Gomes Da Rosa aliomba aletewe kiungo mmoja na mshambuliaji mmoja, na mpaka sasa Simba wachezaji wote waliosajiliwa hamna kiungo hata mmoja, kiungo mkabaji ama kiungo mchezeshaji. Ukiangalia usajiliwa wengi ni mawinga na beki wa katikati. Kwa hiyo kabakia mshambuliaji mmoja na kiungo mmoja. Kiungo ambaye amesajiliwa Simba mpaka sasa ni kiungo wa kwanza. Huyu ni mchezaji anayefahamika kwa jina Saido Kanouté. Saido Kanouté anatokea katika nchi ya Mali, na kwa upande mwingine msimu uliomalizika alikuwa katika klabu ya Al Ahly Benghazi, na mchezaji huyu inaposemekana kwamba Simba walienda kuongea na Al Ahly Benghazi na wameweza kuvunja mkataba na klabu hiyo.
Baada ya hapo klabu ya soka ya Simba imeweza kuvunja mkataba na imelipa kiasi cha shilingi milioni 367 za Kitanzania kwa ajili ya kuipata sahihi ya kiungo huyu Saido Kanouté. Kwa hiyo kwa upande mwingine huyu ni mchezaji ambaye atakwenda kufunga usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akiwa ni mchezaji wa kwanza. Mchezaji wa pili ambaye atakwenda kufunga usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ambayo inasemekana kwamba amesajiliwa ni Kadima Kabangu. Kadima Kabangu ni mshambuliaji ambaye kwa upande mwingine kocha Didier Gomes Da Rosa aliweza kupendekeza jina lake na aliweza kumpigia simu yeye mwenyewe. Anaamini kwamba Kadima Kabangu ni moja ya mastrika ambao watafanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akisaidiana na Chris Kope Mutshimba, Mugalu Meddie Kagere na John Bocco. Kwa hiyo kwa upande mwingine Kadima Kabangu huenda akasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na kufunga usajili. Lakini ukiachana na mchezaji huyo wa pili, mchezaji wa mwisho wa tatu ambaye inavyosemekana kwamba tayari dili lake la kujiunga na klabu ya soka ya Simba limeweza kufikia asilimia 90 na tayari Simba walipeleka maombi, ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Walter Bwalya. Walter Bwalya ni sehemu ya wachezaji ambao Simba wanaamini kwamba msimu ujao iwapo atatua katika kikosi cha Simba Sports Club basi ataweza kuleta changamoto kwa mastrika wao, yani Bocco, Kagere pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu. Kwa hiyo iwapo Simba watamsajili Kadima Kabangu basi mchezaji anayefahamika kwa jina iwapo Simba watamsajili Kadima Kabangu basi mchezaji anayefahamika kwa jina Walter Bwalya hatosajiliwa, na akimsajili Walter Bwalya Kadima Kabangu hatosajiliwa. Kwa hiyo ni sajili mbili za Simba ambazo watafunga nazo tayari. Kiungo Saidi Kanouté ameweza kutua na bado hao washambuliaji wawili. Hebu dondosha maoni, unatamani kuona sajili zipi zikifunga usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.